Ubora wa TBC2 unasadifu na mazingira mazuri yaliyoko nyuma yangu. Karibu sana kwenye dakika 5 za Sport Updates kuweza kufahamu leo Throwback Thursday tumekuandalia nini. Hizi hapa ni taarifa kubwa ambazo zimeshika tamu kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Mimi ni Adam Classic. Oktoba 29, tiki ya kwanza. Jana ulikuwa ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, michezo miwili ikipigwa, Young Africans akimkaribisha Pamba Jiji katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili za usiku. Pamba Jiji akileta ushindani mkubwa licha kwamba alipokea kichapo cha mabao 3-0. Mara baada ya mchezo huo kumalizika, mashabiki wa Yanga wamezungumza namna walivyoiona timu yao, namna kikosi chao kilivyo, lakini pia wamemzungumzia kocha the way watu walivyomlalamikia kwamba hajaanza vizuri. Lakini pia afisa habari wa Pamba Jiji ameweza kuzungumza namna gani wameweza kuwashinda Yanga katika mchezo wa siku ya jana.
Sana kipindi cha kwanza mchezo ulikuwa mgumu kwetu, kwa tulicheza tukiwa chini sana. Kipindi cha pili kocha ameona amefanya mabadiliko, timu imekuja kuwa imeonyesha ubora mkubwa sana kipindi cha pili, ndio tumepata matokeo.
Wadau wengi wanasema kwamba tatizo ni kocha, timu haina muunganiko. Ni kweli?
Sio kocha. Leo ni mechi ya kwanza tumefunga ligi, ni kawaida timu kwa vile, lakini kadri muda unavyosogea timu inakuwa inaimarika na tumeona matokeo, tumepata mechi ya pili. Yes, no, I mean timu ni timu nzuri na watakuwa mabingwa tena back to back.
Bingwa FA, bingwa wa ligi, bingwa wa klabu bingwa Afrika, anachomaanisha.
Jeuli unaitwa wapi?
Sio timu iliyokuwa nayo.
Kwenye si unaona wachezaji ni wapya, anawatengeneza, yeye ndo anaijua, yeye ndo anaipika. Anaweza akaanza na nyanya afu akaja na kitunguu na mboga ikaiva. Ila wewe unaanzaga tu na desturi kwamba kitunguu tupu, blaza, maisha yakaliliwi.
Niliwaambia leo mechi nimemwachia Kevin Nashon Naftali, mkata umeme wa nchi. Na kila mmoja ameona kazi ambayo ameifanya. Kuna viungo hapa katikati walianza kubahatisha mechi mbili tatu, wakaanza kuimbwa, wanapigiwa mpaka na magoti kana kwamba ni viungo kweli. Sasa wameingia leo humu, walichoenda kufanya ni kuanza kumrukia mtoto wa watu tu, kama mmeona. Kwa hiyo sisi tunashukuru hiki ambacho kimefanyika, lakini nilitaka tu wapate darasa la maana ya kiungo wa ulinzi anachezaje. Kevin Nashon kaisha wapa majibu kwenye mchezo wa leo.
Mchezo wa pili ulipigwa pale Chamazi jijini Dar es Salaam. Azam Football Club akiwakaribisha wanakoma kumwanya Mbeya City, moja kati ya mchezo mzuri ambao Mbeya City wakiwa ugenini wanakwenda kupoteza kwa mabao 2-0, magoli ya Azam yakifungwa na Sadun pamoja na Faila Sufi Feitoto. Moja kati ya mchezo ambao kocha mkuu Florent Ibenge ameenda kuanza vizuri. Watu wanasema kwamba yaliyomo yamo. Azam atakuwa na kibarua kingine weekend hii katika kombe la shirikisho, mchezo wa mkondo wa pili jijini Dar es Salaam. Tunasubiri kuweza kuona. Tayari wawakilishi wetu katika michuano ya kimataifa watatu, tunazungumzia Singida, Yanga pamoja na Azam, wameanza vizuri katika michezo yao ya ufunguzi katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2025 2026. Leo ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ni mchezo mmoja tu unakwenda kupigwa jijini Dar es Salaam kunako dimba la Benjamin Mkapa saa 1 kamili za usiku, Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate. Kama unakumbuka mchezo wa mwisho Fountain Gate na Simba ulitoka kwa sare ya goli 1-1. Kama unakumbuka Ladack Chasambi alijutia sana mchezo ambao ulipiga pale katika dimba la Tanzanite Kwala, nazungumzia Manyara, moja kati ya mchezo ambao ulikuwa na hisia nyingi sana. Lakini hii leo Simba Sports Club wanakwenda kujiuliza, je, walifeli wapi wakatoka sare? Lakini mchezo wa leo una historia nyingi kwa sababu unaambiwa ndugu zetu wa Fountain Gate kikosi chao kina wachezaji 10 tu ambao wanakwenda kucheza mchezo wa leo. Katika hao 10, wawili ni magolikipa. Hakuna sub. Moja kati ya mchezo ambao watu wanamtabiria Simba kwenda kushinda mabao mengi ama mchezo kutomalizika kabisa. Endapo akiumia wachezaji watatu, mechi haipo. Lakini tumalize kwa kusema kwamba shabiki wa Simba amezungumza namna gani mchezo wa leo unakwenda kuwa mzuri kwa upande wao, wanakiamini kwamba wanakwenda kupata matokeo katika mchezo huu mkubwa ambao unapigwa leo jijini Dar es Salaam.
Simba anaenda kuchukua alama tatu, japokuwa kuna sintofahamu nyingi ambazo zinafahamika nje ya uwanja. Wanaanza kuwaweka udogo wapinzani wetu ambao tunaenda kucheza nao Fountain Gate kuonekana kama vibali havijakamilika, na watu wanahoji sana maswali mengi, lakini sisi tunaenda kumpiga kutokana na udogo wake vile vile, kwa sababu kuna maswali mengi ambayo Fountain Gate wanatakiwa watu wawaulize. Kwa nini mpaka ligi inaenda kuanza wewe hujakamilisha vibali vya wachezaji? Sisi tunaenda kuendelea kuwadidimiza kwa sababu swala la sisi kukamilisha hao vibali sio jukumu letu sisi. Simba ni jukumu letu la kwenda kuchukua point tatu muhimu. Na Simba sasa hivi falsafa zetu zimebadilika, tuna makocha wawili wawili. Kwa hiyo kesho itakuwa ni mechi ya Matola, mechi ya tarehe 27 ya kimataifa itakuwa ya Ahmed Morocco.
Tiki ya kwanza Oktoba 29 ni uhakika 100%. Tiki ya kwanza inatutoa hapa Tanzania na kutupeleka katika medani za kimataifa. Jana tulishuhudia michezo 9 ya Europa League ikichezwa katika viwanja tofauti tofauti, lakini hii leo kuna mwendelezo wa michezo ya Europa League ambapo majira ya saa 1:45 Eagles watamkaribisha FCSB, wakati Lille akikipiga dhidi ya Blan. Lakini majira ya saa 4 kamili za usiku Aston Villa dhidi ya Bologna, Ferencvaros dhidi ya Plzen, wakati Rangers atamkaribisha Genk, Salzburg dhidi ya FC Porto, Stuttgart dhidi ya Celta de Vigo, wakati Utrecht yeye atamkaribisha Lyon, Young Boys atakipiga dhidi ya Panathinaikos. Katika La Liga leo kuna michezo miwili inakwenda kupigwa. Mchezo wa mapema ni majira ya saa 2 kamili ambapo Osasuna atakipiga dhidi ya Elche. Mchezo wa mwisho ni majira ya saa 4 kamili za usiku, Real Oviedo dhidi ya FC Barcelona. Hiyo ni michezo ambayo inakwenda kupigwa siku hii hapa leo katika mwendelezo wa La Liga. Mimi ni Adam Classic. Instagram natumia Adam Classic. TBC2 kwenye TikTok, Facebook, Instagram, lakini pia usisahau kusubscribe akaunti yetu ya WhatsApp, bila kusahau YouTube. Nikutakie muda mwema.